Na watu watatu waliouawa katika kijiji cha Konso Banchale, eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit, wamezikwa mapema hii leo.
Na Kadzo Gunga ameandaa taarifa hiyo na nyingine katika mseto wa kaunti.
Imekuwa huzuni na kilio katika kijiji hiki cha Konso Bochale, wenyeji watatu waliouawa katika mashambulizi mapema wiki hii wakipewa heshima yao ya mwisho. Viongozi wa jamii ya Gabra wakitoa changamoto kwa vyombo vya usalama kuimarisha usalama kote, huku wakinyooshia kidole cha lawama wanasiasa.
We want to appeal to the government to move with speed and bring the culprits to books. Such an act by the government is the only consolation for the people of Marsabit County.
Na katika kaunti ya Laikipia, wakazi pamoja na viongozi wa kisiasa wamekashifu visa vya utovu wa usalama katika kaunti hiyo. Viongozi wakitamaushwa na jinsi polisi wa akiba wamepokonywa bunduki huku wahalifu wakishambulia wenyeji na kuiba mifugo yao.
Wanatoa bunduki kwa watu halali NPR, wanaweka katika police station, na wale walaghai na wakora na wezi wa mifugo na wauaji bado wako na bunduki. Sasa wezi wamefurahi na mchezo yao. Sasa uwanja wao wa mchezo ni Laikipia.
Na hatimaye katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi, viongozi wamehimiza serikali kuweka mikakati ya kudumisha amani miongoni mwa wenyeji wa kaunti hizo mbili. Hii ni baada ya shule 10 kufungwa huku wakazi zaidi ya watu 500 wakihama makwao kwa hofu ya kuvamiwa na mali yao kuibwa.
And it is paining us who really want to have genuine change in those areas. And yet, these are very few criminals that can be deleted and been able to identified.
Hali ya utovu wa usalama inazidi kuzonga kaunti mbalimbali ikiwemo Baringo, ambamo wanajeshi wameanzisha operesheni ya kukabiliana na majambazi. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.